Mambo vipi?
Iya, inapendeza kama kawaida. Dabi ya Kariakoo imemalizika. Shida yetu watu wa mpira, mcheze uchezwe kila muda. Mchezo wa mpira uchezwe kila mwaka. Mchezo wa mpira uchezwe kwa miaka yote. Tungekuwa pumbavu kama pumbavu wengine, ligi Tanzania isingekuwepo. Yeah.
Sasa mmekubali kichapo cha mara 5 mfululizo Uchebe?
Ni football, unapokosea, unaposhindwa kujiandaa, unaweza kupotea hata mara 10. Mashabiki wa Simba, timu yetu ilijiandaa, lakini viongozi wa Simba ilikuwa hawajajiandaa. Na maana gani? Yaani kwamba taarifa ya umma wamekuja kuituma jana. Sisi mashabiki wa Simba, nafsi zetu kuanzia mpaka wiki iliyopita yote ilikuwa tunasema mechi hakuna, na wao ndio walikuwa wanatuaminisha kwamba mechi. Kwa hiyo kuna dua ya washabiki, ya watoto, ya wazee, ya kila mtu. Dua ya Simba Sports imekosa kwenye timu kwa sababu viongozi wetu walituaminisha mechi, na sisi mpaka tulikufuru, mpaka interview yangu ya mechi iliyotoka ya KMC siji ya Kagera Sugar niliamini kwamba mechi hakuna. Jana wanakuja kutupa taarifa kwa umma kwamba mechi ya Simba Sports ndio itafanyika leo. Wametupa jana usiku.
Siku sana kwenye hapo.
Ya tunafungua tunakuta taarifa kwa umma. Mashabiki wa Simba tunaomba tujae uwanjani, mechi ipo. Sisi Waswahili kuna vitu vyetu vya Kiswahili tunakifanya. Kwa hiyo kuna vitu tumeshindwa kujiandaa. Wenzetu wamejiandaa kila position, kuanzia Kizungu, kuanzia Kiswahili. Yaani kuanzia kivyo vyote wamejiandaa. Sisi tumejiandaa Kizungu tu, Kiswahili hatujajiandaa. Yaani ukiangalia viongozi wa Simba kuna muda wanatukosesha, wanatukosea mashabiki wa Simba. Sisi tunawapa adabu yao, lakini wao kuna adabu wanatukosea mashabiki wa Simba. Kama alikuwa na msisitizo kwamba hawajaongea chochote, wangetuambia je, wanaongea chochote kwamba mechi tunakuja au hatuji. Lakini mimi mwisho mpaka jana usiku nikapata taarifa kabla ile haijatumwa tu, tena nimepata taarifa kwamba timu itakuja uwanjani dakika 10 zilizokuja, ndio nikakuta nyingine pop pop taarifa kwa umma. Nikamwambia viongozi wa Simba, vipi hawa? Wakati sisi jinsi tulivyojiandaa mashabiki wa Simba wote wa mikoani wa wapi, mechi ilikuwa leo hakuna. Viongozi wa Simba wanachokitaka, ipo siku watatupeleka jela. Viongozi wa Simba wanachokitaka, iko siku.
Uvumilivu utawashinda.
Kama alikuwa na msimamo, tulikuwa na mashabiki. Kama ulivyoona interview yangu ya KMC dhidi ya Kagera Sugar, niliamini kwamba mechi hakuna. Kwa hata sisi kuna vitu, sisi Waswahili kuna vitu tunaviamini. Tulivyoamini mechi hakuna, hakuna tulichokifanya chochote. Jana usiku wanakuja kutuma taarifa kwa umma mechi ipo. Wamefungwa wao, sisi hatujafungwa. Sema iko dei, watakuja kutupeleka jela.
Unaamini kwamba ina maana maandalizi hayakuwepo?
Wameandaa wao kama timu, lakini hizi timu sio za viongozi peke yao. Hizi timu zina mashabiki, zina wapenzi. Na mimi kuna vitu vyangu, yaani mimi niko tayari nikatwa hata kidole limadi, kuna jambo langu litokee, lakini hilo jambo langu nikajiaminisha kwamba mechi hakuna. Saa 7 za usiku najiandaa nini? Viongozi wa Simba wanatukosea heshima mashabiki ambao tunaamini tuna support kubwa, tuna support kubwa kuhusu chama letu.
Bwana pole sana.
Pamoja zaidi tunajiandaa msimu ujao. Viongozi wa Simba sio kila siku mnakosea nini?
Bado mko na Simba.
Sisi mashabiki hatuwezi kuiacha. I love you Simba. Simba tunaipenda. Simba ni timu yetu, tunatamba nayo. Ndio maana hata kwenye makabati yetu tuna jezi zaidi ya 60 za Simba Sports. Msimu ujao tupo.